Kwa sisi kama benki ya NMB kwa namna pekee tumesema tusibaki nyuma, ni lazima twende bega kwa bega na serikali kuisupport kwenye yale ambayo tayari inayafanya. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuchangia madawati kwenye shule tatu kama tutakavyozitaja. Ndugu mgeni rasmi, tuna jumla msaada ambao tunakabidhi leo kwa shule hizi tatu ambazo ni shule ya Buguruni, shule ya sekondari Buguruni Moto hapa tulipo, tunachangia meza na viti 100. Lakini pia tunachangia shule ya sekondari Misitu, huko tunaweka meza na viti 50. Lakini pia tunachangia shule ya msingi Umoja madawati 50. Vifaa hivi vyote, ndugu mgeni rasmi, vina thamani ya milioni 20.
Hiyo ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali, benki zetu, wawekezaji na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa ukiona vitu kama hivi vinaletwa na NMB ni kutokana na msingi mzuri ambao rais wetu anaufanya kwa wadau wengine wa serikali ambao tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba mazingira ya wanafunzi ya kujifunza, ya kusomea na kufundishia yanakuwa katika hali nzuri. Na sisi upande wa serikali, napenda niwaahidi tu kwamba hasa kwenye wilaya yetu ya Ilala na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwenu kwa benki, hasa tukizingatia pia kwamba benki ya NMB ni benki ambayo pia tuna asilimia za serikali kwenye benki hiyo. Nyinyi mmeonyesha mfano mzuri kati ya mabenki mengi. Tuna mabenki mengi sana, na ukiongelea benki zilizopo kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam zinaweza zikafika hata 15. Lakini nyinyi mmekuwa ni benki kiongozi. Muda wote mmekuwa mkigusa changamoto zinazoikabili jamii, hasa kwenye eneo la elimu na eneo la afya. Tulikuja eneo hili la Buguruni na ni ndani ya mwaka huu, lakini hatukugusa Buguruni peke yake, tuligusa na maeneo mengine. Lakini safari ile ilikuwa ni kwenye shule ya msingi ambayo iko jirani na shule hii. Na mimi niwapongeze sana, lakini mkurugenzi pia na timu yako pamoja na mheshimiwa diwani, uongozi mzima wa kata, kwa namna ambavyo mmeendelea kufuatilia kwa karibu changamoto zinazozigusa shule zetu. Na Buguruni ni miongoni mwa shule ambazo zina wanafunzi wengi. Ukisimama hapo ukiangalia idadi ya wanafunzi hao wa sekondari, unaweza ukaona kwamba uhitaji na mchango ambao umetolewa na NMB unaenda kugusa maendeleo ya kujifunzia ya wanafunzi hawa. Madawati yenyewe na meza zilizotolewa ni nzuri. Ukiziangalia tu, na mimi ninajiuliza na nilikuwa nawaza hapa, hivi wataenda kuzigawaje? Au itabidi zipelekwe kwenye darasa moja zote? Maana yake ukipeleka chache, kila mmoja awezekana atataka kuzikalia. Lakini niwapongeze sana, mmeendelea kutekeleza jambo ambalo ni zuri kwetu sisi. Serikali imeendelea kufanyia kazi changamoto za shule za msingi na sekondari kwa kutoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Mpigie na makofi Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpigie na makofi Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali, na mkumbuke pia kwamba Mheshimiwa Rais alileta fedha za ujenzi wa madarasa zaidi ya 255 kwa shule za sekondari. Lakini sio shule za sekondari tu, ni mpaka shule za msingi na vituo vya watoto wenye mahitaji maalum pamoja na shule na hospitali zetu za wilaya.
Lakini na ujenzi wa vituo vya afya. Changamoto tulizonazo kulingana na utoaji wa elimu bora ambao umeendelea kutekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, ongezeko la wanafunzi kwenye shule za msingi na sekondari limekuwa kubwa mno. Hata halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupitia mstahiki meya pamoja na madiwani wote na mkurugenzi wao wameendelea kufanya vizuri kwenye eneo la miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Wameendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya magorofa, ya ujenzi wa shule mpya, lakini na kuboresha zile zingine ambazo zilikuwa zimechakaa kabisa. Lakini ni dhahiri pia kwamba mambo haya serikali peke yake haiwezi kuyafanya. Ndio hapo tunapowahitaji wadau wetu kama NMB. NMB hongereni tena kwa mara nyingine. Na kama alivyosema meneja wetu wa kanda, kutokana na hiki wanachokifanya, tunayo kila sababu sisi kuanzia watumishi wa umma, lakini wananchi wa wilaya ya Ilala, wanafunzi, kuhakikisha kwamba tunafungua akaunti kwenye benki yetu ya NMB ili tuendelee kuwaongezea fedha, lakini ni pamoja na kuhifadhi fedha zetu mahali salama zaidi. Na kwa kufanya hivyo, maana yake wataendelea kutushika mkono kila tunapowafuata na kuwaomba.